Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu linasema kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa roho. Kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapozungumzia kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa roho, mambo mengi unayoyaona yanaonekana kwenye damu na nyama, katika damu na nyama ni vitu ambavyo vimeanzia rohoni. Sio kama umeanza kuandika. Vyote unavyoviona vinaonekana katika damu na nyama ni vitu vilivyoanzia wapi? Kwenye ulimwengu wa rohoni, kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Waibrania sura ya 11 mstari wa 3, Biblia inazungumza hapo, anasema, naomba tuende hapo chapchapu, mtumishi wa Bwana, naomba tutembee hapo. Waibrania sura ya 11 mstari wa 3. Waibrania sura ya 11 mstari wa 3. Naomba tuende hapo haraka haraka.
Anasema Waebrania sura ya 11 mstari wa 3, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Yes. Yes. Haleluya. Kwa hiyo vyote tunavyoviona havikutokana na vitu vilivyo dhahiri, kwa maana ya mfano, ulimwengu unaoona haukuumbwa kwa simenti, ni neno la Mungu. Sema amen. Ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama unanielewa ninachosema. Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 3. Yohana sura ya kwanza, hebu tuanzie na mstari wa kwanza mpaka wa 3 ili ni kuonyeshe ninachokisema hapa. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ehe. Ndio.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Anamaanisha kwamba vyote unavyoviona vilifanyika kwa neno. Kwa neno. Reference ya ile andiko utapata kwenye ile Mwanzo 1:1. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Aliziumbia nini? Aliziumba kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu neno ndo tunamuona kwenye hii Yohana 1:1 mpaka 3. Anasema kwa yeye vyote vilifanyika. Amen. Amen. Sasa tunapozungumzia kwa yeye vyote vilifanyika, maana yake kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vipo. Ukifanikiwa kumiliki rohoni, kutawala rohoni, utaviamuru vilivyoko rohoni vije katika damu na nyama vionekane. Sio kama unanielewa ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Okay, iko hivi. Mfano, unapomwombea mtu labda ana nguvu za giza. Zile nguvu za giza huwa zinaonekana katika damu na nyama. Lakini unashangaa zinaongea, labda mapepo yanaongea, ila huyaoni katika damu na nyama. Maana yake ni roho. Si kama unanielewa. Kwa hiyo kama ni roho zimekaa kwenye nafsi ya huyo mtu katika ulimwengu wa roho, hazionekani katika damu na nyama. Halo? Mungu atusaidie sana. Sasa watu wengi tunabaki kuangalia vitu kwenye ulimwengu wa damu na nyama, na wakati ulimwengu wa damu na nyama ni matokeo ya vitu vilivyoko rohoni. Si kama unanielewa. Ulimwengu wa damu na nyama hauna nguvu kushinda ulimwengu wa rohoni. Si nimeeleweka? Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa damu na nyama hauna nguvu ya kushinda ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maana yake tunapaswa kurudi rohoni. Tukifanikiwa rohoni, Tumefanikiwa katika damu na nyama, kwa sababu vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho tutaviamuru vije katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa maana hiyo hatuanzi katika ulimwengu wa damu na nyama ndipo tupeleke rohoni. Tunaanzia rohoni kufuta kuja kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Hivi kuna mtu ananielewa ninachosema? Kuna mtu anapata kitu cha kumjenga? Bwana Yesu asifiwe. Biblia yenyewe inasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nini? Sasa mbinguni watakushangaa sana kama utakuwa ni mtu ambaye mtazamo wako mwingi umeuweka kwenye damu na nyama. Yaani watakuwa kwenye ulimwengu wa roho watakuwa wanacheza mchezo ambao wewe kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho hauoni, utakuwa unaona matukio tu yanatokea kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Unaanza kushangaa imekuwaje? Vitu vinafanyikia rohoni, mambo yanafanyikia rohoni. Si kama unanielewa ninachosema. Watu wanaposema huyu tulimfunga asifanikiwe, maana yake wanazungumzia walimfunga rohoni, hawaongelei katika damu na nyama kwanza. Maana yake wakifanikiwa kwenye ulimwengu wa roho, wanafanikiwa kwenye ulimwengu wa damu na nyama, kwa sababu ulimwengu wa roho una nguvu zaidi kuliko ulimwengu wa damu na nyama. Mungu atusaidie sana. Halo. Kumbe anaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, aliziumbia kupitia nini? Je, Mungu alikuwa na zege fulani? Alikuwa na nondo fulani? Alikuwa na nini? Simenti? Alikuwa labda na material fulani? Anasema kwa neno akasema. Kumbe ninaposema kuanzia rohoni kuna vitu vinaanza kutokea katika damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu ananielewa ninachosema, watumishi wa Bwana? Kuna mtu anataka kitu cha kumsaidia asubuhi ya leo? Sasa nawezaje kuwa na mamlaka ya kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa roho? Nawezaje kuwa na mamlaka ya kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa roho? Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu kama ni mtu ambaye unafikiria vizuri, lazima ujiulize, nawezaje kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa roho? Jambo la kwanza, lazima niwe nimezaliwa mara ya pili. Jambo la kwanza, niwe nimezaliwa mara ya pili. Kwa maana hiyo niwe nimemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwe nimezaliwa mara ya pili. Kwa nini? Ninapozaliwa mara ya pili, tayari ninaingizwa kwenye mfumo wa kuwa mwana wa Mungu. Ninapozaliwa mara ya pili, tayari ninaingizwa kwenye mfumo wa kutambulika kuwa mwana wa Mungu, wa kusajiliwa kuwa mwana wa Mungu. Ninapozaliwa mara ya pili, ninaingizwa kwenye mfumo wa kuwa mwana. Kwa hiyo kama tayari ni mwana wa Mungu, ninapewa mamlaka ile ile ya uwana. Haleluya, haleluya. Ninapewa mamlaka ndani ya huyu Kristo Yesu. Ndio maana Biblia inasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Amekuwa kiumbe kipya. Maana yake hapa kuna namna imefanyika rohoni ili niweze kumiliki. Ninakaa ndani ya Kristo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo. Huyu Kristo ndiyo neno la Mungu. Hili neno ndilo lililoumba. Kwa hiyo ninapokaa ndani ya huyu neno ambaye ni Kristo, na mimi nakuwa na mamlaka ile ile alionayo. Nikitamka vitu vinaanza kutokea kama yeye alivyokuwa anasema, na iwe ikawa. Kuna mtu ananipata vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukitaka kumiliki na kutawala nje na huyu Kristo hautaweza, kwa sababu baada ya anguko pale Eden, Mwanadamu alitoka kwenye mfumo aliokuwa amepewa mwanzo. Si unanielewa? Alinyang'anywa ile mamlaka na shetani, aliuza ile mamlaka, akawa ametolewa kwenye system ya umiliki, ya utawala. Unanielewa ninachosema, mtu wa Mungu? Wangapi wamenielewa? Baada ya anguko pale Eden, mwanadamu alifanyaje? Alitoka kwenye ule mfumo aliokuwa amepewa, ile mamlaka aliyokuwa amepewa. Sasa right now, ili tuweze kumiliki na kutawala kwenye ulimwengu wa roho, lazima turudi, tukae, tuambatane na Kristo. Anasema kaeni kwangu, mjifunze kwangu. Manake kuna elimu fulani anataka atufundishe, ili hiyo elimu itusaidie kwenda kumiliki na kutawala, kwa sababu kumiliki na kutawala ni ufahamu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ndio maana ukisoma maandiko kwenye kile kitabu cha Isaya, Isaya 11 mstari wa kwanza na kuendelea pa. Isaya sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea pa. Naomba usome hapo, mtu wa Mungu. Naomba ujitahidi kudaka. Tunaenda na movement fulani hivi. Kuna mtembeo fulani tunatembea nao. Leo sitakuwa mwalimu sana. Kuna namna natembea ili upate kitu, niamshe roho yako mahala fulani. Isaya 11 kuanzia mstari wa kwanza.
Anasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
Ndio. Litazaa matunda. Na tawi litakalotoka kwenye mizizi yake litazaa nini?
Matunda.
Matunda. Litazaa nini? Sasa hili tawi linalozungumzwa ni Yesu, ni Kristo. Sasa atazaa matunda gani? Tutakuja kuyaona hayo matunda hapo. Amen. Sasa hivi ni vitu ambavyo baada ya anguko ndivyo ambavyo Adam na Hawa walifanyaje? Walinyang'anywa, wakaanza kuishi kama watu wasiokuwa na mamlaka yoyote, kama watu wasiokuwa na ule umiliki, wakawa watumwa. Sio kama unanielewa ninachosema. Sasa Yesu anapokuja, hili tawi linapokuja, linakuja kurejesha kile ambacho hapo mwanzo baada ya Adam na Hawa kupewa, Mungu alipompa mwanadamu hiyo mamlaka alinyang'anywa. Kwa hiyo Yesu atakuja kurejesha hivyo vitu. Hebu soma hapo mtu wa Mungu, tuendelee.
Anasema, na Roho ya Bwana atakuwa juu yake.
Jambo la kwanza, Roho ya Bwana itakuwa wapi?
Juu yake.
Ndio maana mtu anapookoka, anapomwamini Yesu Kristo, anapaswa ajazwe nini? Kuna mtu ananielewa ninachosema? Anapaswa ajazwe na nani? Roho Mtakatifu. Amen. Umenielewa nilichosema? Mtu anapomwamini Yesu Kristo, anapozaliwa mara ya pili, anapaswa ajazwe Roho Mtakatifu. Maana yake hapa kuna shift fulani inafanyika roho, kuna mabadilishano yanafanyika roho. Ile roho ambayo watu walirithi kutokea pale Eden baada ya anguko inabidi iondolewe ili mtu azaliwe upya kwenye roho, apewe ile asili ya Mungu, apewe ule utakatifu, apewe nguvu, uweza, mamlaka ya rohoni. Haleluya, haleluya. Hilo tumeona ni jambo la kwanza. Mtu anapookoka lazima uhakikishe umejazwa na Roho Mtakatifu. Amen. Umempokea Roho Mtakatifu. Sasa ninapozungumzia hivi, unajua mtu anapookoka, tendo tu la kuokoka huwa Roho Mtakatifu anahusika. Kwa hiyo siku ya kwanza mtu anapookoka tu tayari huwa amebatizwa na Roho Mtakatifu. Lakini eneo la ujazo ni eneo endelevu. Kila siku tunajazwa na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Ukisoma maandiko kwenye ile Ezekiel 43 kuanzia huo mstari wa 3 pale utaona ni 47 au 43? 47. 43. Haya, utaangalia kwa muda wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba turudi kwenye hilo andiko. Naomba turudi kwenye hilo andiko letu la Isaya. Naomba turudi kwenye hilo andiko letu la Isaya. Tumeona jambo la kwanza ni ujazo wa Roho Mtakatifu, na Roho wa Bwana atakaa juu yake. Maana yake huyu ni mpakwa mafuta wa Bwana. Haleluya. Huyu ni kuhani mkuu. Amen. Amen. Unajua moja ya jambo kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho ni kupokea roho ya huyo Mungu uliyembeba.
Si naeleweka ninachosema? Ngoja nikupe siri ya ajabu. Kwa nini watu wengi, mfano labda kama kwenye familia au kwenye ukoo watu walikuwa wanaabudu mizimu, kwa nini hata kama mtu akienda Ulaya, akisafiri akaenda wapi na wapi, zile roho za mizimu zinakuwa naye? Kwa nini? Kwa sababu wakati wana worship ni kama walijikabidhisha kwenye ile miungu. Kwa hiyo zile roho za hiyo miungu zikawamiliki, zikaanza kuwaendesha. Sio kama unanielewa ninachosema. Kwa hiyo kutaka kuamua uanze kuishi maisha mengine tofauti na namna ambavyo mlikabidhishwa, hapo ndipo panaanza kutokea vita sasa. Wanasema unataka kwenda wapi? Kwa sababu tayari spiritually huyu mtu alikabidhishwa ile namna walivyokuwa wanaenda kuabudu ukoo, majina yao yakawa yameandikwa kwenye nini, ile mizimu, zile roho za mizimu zikawa zinawatambua watu. Kwa hiyo kila anayezaliwa pale anashikiliwa, anamilikiwa. Si kama unanielewa ninachosema? Haleluya. Kwa hiyo Mungu unayemwabudu ni muhimu sana kuwa na roho yake. Na roho ya huyo Mungu inaamua ina power kiasi gani. Na ndio maana hata mfano mtu anapokuwa anatawaliwa na mizimu, anapomwamini tu Yesu Kristo, anapokuja kwa huyu Yesu, kwa sababu huyu ni muumbaji wa roho zote, zile roho zina surrender. Si kama anaongea na mtu mmoja. Halo. Halo. Yaani mtu anapokubali tu kumpokea Yesu Kristo, kumbuka hizi roho zote, Mungu ni baba wa roho. Kwa zile roho zinasema tumekutana na muumbaji wetu, zina surrender, sema tunamwacha kuanzia leo. Kuna mtu anapata ufahamu. Kuna mtu anapata ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu kuwa na roho ya huyo Mungu unayemtumikia, unayemwabudu. Kwa sababu maisha yanaenda kiroho roho, si kama unanielewa. Yaani vitu vinaenda rohoni. Yaani teknolojia ni ya kiroho kwenye ufalme. Amen. Ufalme wote iwe wa giza au wa nuruni, wanatembea katika spirit. Mifumo yao ni ya kiroho. Unaweza ukamwona mtu anatembea hivi, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni giant fulani ambaye ana roho ya Mungu fulani. Sio kama unanielewa ninachosema. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sasa roho? Maana yake tunapomwamini Yesu Kristo tunavikwa roho wa Kristo, tunampokea roho wa Kristo. Na je, huyu roho wa Kristo ni roho wa namna gani? Ni roho wa neema, ni roho wa baraka, ni roho wa mafanikio. Ukija kuangalia mwanzo pale, baada ya uasi hao watu walipokea roho ya dhambi, roho ya utumwa inayoleta utumwa. Kwa hiyo maisha yao yakawa ya utumwa katika uharibifu. Kumbe ninapomwamini Yesu Kristo, ninapompokea Yesu Kristo, ninapozaliwa mara ya pili, ninapokea huyu roho wa neema, ambaye huyu roho wa neema kazi yake ni kubadilisha maisha ya mtu. Badala ya kukaa kwenye utumwa wa kuteswa, kuhangaishwa, unaanza kuona ustawi kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu jambo lingine la muhimu sana, kama huyu Kristo ambaye ndio neno la Mungu aliumba vyote, maana yake roho zote zinatokana na yeye. Hata kama huyu shetani ambaye leo ndo tunamkemea alikuwaga wapi? Huyu malaika alikuwaga wapi? Akaasi. Sasa ninapompokea huyu roho wa Mungu, roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Sasa na yeye yuko juu ya roho zote. Si kama kuna mtu ananidaka vizuri, kuna mtu anapokea vizuri, yuko juu ya roho. Sasa nimepokea hii mamlaka ambayo iko juu ya roho. Kwa hiyo ninapokemea kwa jina la Yesu, hizi roho zingine, mapepo, mashetani zinafanyaje? Kuna watu naongea nao au nahubiri mahubiri yako juu sana, yako nje ya viwango vyako. Haleluya. Unajua unaweza kuwa unawahubiria watu kumbe yaani huko unaongea vitu ambavyo viko juu sana. Tuanze Sunday school watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unifuatilie vizuri. Leo nafikiri nataka nikuhamishe kidogo. Ulishazoea mpaka utajiwe andika hivi. Unaandika dakika 10 zote unarudia sentensi ile ile. Naomba leo roho yako iwe sharp kudaka ninachokisema.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana ukutaka kuna watu wengi wanaweza akaandika daftari hata kurasa 7 ila hajadaka kitu kwenye ulimwengu wa roho. Yuko vile vile. Sasa ni kipi kizuri? Si ni heri udake rohoni? Amen. Ukitaka kuja kufuatilia mahubiri utayapata YouTube. Utakuja kuandika vizuri YouTube yako. Sema amen. Sema amina katika jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Na sijakwambia usiandike kabisa. Lazima uwe careful. Uwe makini sana. Sasa najaribu kuongea na roho ya mtu mahali hapa. Najaribu kuongea na roho ya mtu mahali hapa. Sasa tunamwamini huyu Yesu Kristo ambaye ndio neno la Mungu na ndiyo Mungu mwenyewe, na roho zote zinatokana na nani? Na yeye. Kwa hiyo huyu ninayemwamini au niliyemwamini ndio nina mamlaka yake. Na hii mamlaka ni mamlaka inayopita mamlaka zote. Kwa hiyo ninapoanza kuamrisha vitu kwenye ulimwengu wa roho, vile vitu vinanitii kwa sababu havinioni mimi. Paulo anasema si mimi tena ninayeishi, bali Kristo anaishi wapi? Kwa hiyo ninapozungumza sizungumzi kama Emmanuel, ila ni Kristo anazungumza ndani yangu. Sasa si kuna mtu ananielewa? Haleluya. Kwa vile vitu ninapoamuru kwamba ugonjwa achia, laana achia, yani sio mimi tena, kinywa changu tu kinatumika, ila anayeamuru ni Kristo ndani yangu. Haleluya. Ndio maana ukisoma maandiko kwenye ile Warumi 8:26 anasema kadhalika naye Roho hutusaidia udhaifu wetu. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba ipasavyo, bali yeye hutuombea kwa kuugua kusikotamkwa. Maana yake nini? Mimi watu wanapoona naomba na nena kwa lugha, maana yake anayenena ni Roho Mtakatifu ndani yangu, ila anatumia viungo vyangu. Ndio maana Biblia inasema msivitoe viungo vyenu wapi? Kwa shetani. Anasema kwenye ile Warumi 12 ule mstari wa kwanza anasema itoeni miili yenu iwe nini? Iwe dhabihu iliyo hai mbele za Bwana, ndio ibada yenu yenye kumpendeza nani? Maana yake napaswa nifikie kiwango cha kutoa mwili wangu kuwa nini? Dhabihu, ili Roho Mungu akitawala autumie huu mwili kushinda. Haleluya. Mungu hawezi fanya kitu kama hamna mwili, si kama unanielewa. Mungu hawezi fanya kitu kama hamna mwili. Ili Mungu aokoe mahali anahitaji amtumie mtu mwenye mwili kabisa. Yeye kama roho anakaa ndani ya mtu. Anasema kwenye ile Wakorintho wa kwanza 3:16, hamjui ya kuwa nini ni roho, nini ni hekalu la Mungu na roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Maana yake mimi ni chombo. Kwa nje hivi mtu akiniangalia anajua huyu ni Emmanuel, lakini kumbe spiritually mimi ni vessel, ni chombo cha Bwana, ni silaha za Bwana. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Haleluya, haleluya, haleluya. Wakikutazama, ndio maana usipobadilishwa spiritual bado mapepo na mashetani atakuwa anakuonea kila siku, kwa sababu wakiangalia hawaoni shift fulani ya roho kwenye ulimwengu wa roho, wanaona bado wao wana nafasi ya kufanyaje. Lakini wakija wakaangalia rohoni, wakakutana na mtu mwingine ameanza kukaa ndani ya hiyo nyumba, wanasema hey, tumeshatolewa humo, hatutakiwi kukaa tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanasema huyu ameshabadilishwa, huyu amebadilika, sio yule tena. Wakija wanasema bwana, kuna moto unakaa ndani, tunawezaje kuingia kukaa kwenye huu moto? Sasa huu moto wasichojua ni Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Sasa amekujaje kukaa ndani yako Roho Mtakatifu? Siku ulipomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, siku ulipozaliwa mara ya pili, ukapewa mamlaka ile ile ya Kristo, ukapewa uweza ule ule wa Kristo. Anasema tazama, nimewapa mamlaka. Wameipataje hii mamlaka? Wameipata kwa namna ambavyo wamemwamini Yesu Kristo, wamemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakasema tuko tayari kubadilishwa tuwe viumbe vipya kwa Roho wa Mungu. Haleluya. Kuna mtu anadaka kitu. Sasa nakumbuka somo letu nasema kumiliki na kufanyaje? Tuendelee kwenye hilo andiko mtumishi wa Bwana la Isaya.
Tuendelee kwenye hilo andiko la Isaya, Isaya 11. Karadabasota labagadush. Rantalabusi.
Anasema,
Yes.
na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima,
Na roho ya Bwana atakaa juu yake, alafu roho ya nini?
hekima na ufahamu.
Jambo la pili hilo, roho ya hekima, ufahamu.
Anasema roho ya kumcha Bwana.
Yes. Roho ya kumcha Bwana namba ngapi? Ili zitimie zile roho saba. Hiyo ni namba ngapi tupo?
3, 4.
Namba 4.
Roho ya ufahamu, hekima na ufahamu zinakuwa 3. Alafu roho ya shauri na uwezo.
Roho ya shauri na uweza ngapi?
5.
Kwa sababu roho ya shauri na uweza ni tofauti. Kwa hiyo roho ya uweza inakuwa ya 6.
Roho ya shauri ni ya 4, roho ya uweza ni ya 5, roho ya maarifa ni ya 6, roho ya kumcha Bwana ni ya 7.
Sasa najaribu kukupa kodi zitakazokusaidia kuhusu kumiliki na kutawala. Kumbuka ufalme wa giza ni ufalme wa ujinga, wa watu kutokujua chochote. Sasa Yesu anapokuja, anakuja kuachilia hizi roho saba ili zimfanye mwana wa ufalme wa Mungu awe na ufahamu namna ya kumiliki. Kumbuka kumiliki na kutawala ni kitu kinachohusisha ufahamu, kujua. Si kuna mtu naongea naye? Kumiliki na kutawala ni jambo linalohusisha kujua kitu. Hauwezi kumiliki na kutawala kama haujui kitu. Ndio maana nasema kwenye ile Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Si kana kwamba sio watu wa Mungu, ni watu wa Mungu kabisa, lakini kwa sababu hawajawa na hizi roho saba za Mungu, bado wanaishi kama watumwa, ingawa ni wana. Anasema mtoto nani? Bwana nani? Anasema nani? Kwenye ile Wagalatia 4:1, mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Si kama unaelewa mtu wa Mungu. Kwa hiyo vitu vyake vinaendelea kukaa chini ya mawakili, watunzaji, mpaka atakapokuwa na ufahamu wa kiroho. Halo? Unajua watu wengi tukisema kumiliki na kutawala, wao wanaanzia nje kuja ndani, na wakati atakuwa anzia rohoni kuja nje. Bwana Yesu asifiwe. Hatuanzii kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Halo? Halo? Tupo sawa sawa? Sasa Yesu amekuja kurejesha hizi roho saba. Maana hizi roho saba za Mungu, mtu akizielewa, mtu akizipata sawa sawa, huyu mtu anaweza kumiliki na kutawala, kwa sababu tayari ana knowledge ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 6, naomba usome hapo. Wakorintho wa pili sura ya 6, sura ya 4 mstari wa 6. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 6. Naomba tuende hapo, watumishi wa Bwana, naomba tuende hapo. Radabashutalabadushka. Rimandaramusataya. Roho Mtakatifu tusaidie kuelewa. Unapolifunua neno lako ndani yetu, tusaidie kudaka, tusaidie kuelewa. Tusaidie kuelewa. Rasotalabagadusha.
Anasema Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 6.
Ndio.
Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu.
Ndiye aliyeng'aa wapi?
Mioyoni mwetu.
Miilini mwetu.
Hapana.
Miilini mwetu.
Hapana.
Ameng'aa, ameanzia wapi?
Moyoni.
Mioyoni. Kwa hiyo mioyoni, anapozungumzia mioyoni ni ufahamu wa rohoni. Anasema kwenye Waefeso 1 ile mstari wa 18 pale anasema macho ya mioyo yenu na yatiwe nuru. Macho ya mioyo na yatiwe nuru. Maana yake huu ni ufahamu wa rohoni ambao mwana wa Mungu akiupata anaelewa kwamba kama ni eneo la afya, nataka kumiliki afya, nataka kumiliki sijui uchumi, kuna vitu vingapi ambavyo napaswa kuvijua kuhusu uchumi? Kama ni ndoa, kuna vitu vingapi napaswa kuelewa kuhusu ndoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama kuna mtu ananielewa ninachosema. Kwa hiyo Ule uelewa ndo utakao kufanya kumiliki na kutawala. Yaani maana yake watu wa Mungu, mtu yoyote, mfano ukienda eneo fulani watu hawajui kitu, yaani wewe pale ndo utaonekana nani? Yaani wewe unajua, wao hawajui, wewe ndo utaonekana nani? Ndo utakuwa mwamba pale. Kwa sababu ya nini? Wakitaka chochote inabidi wafanyeje? Kwenye upande huo ambao wewe unaujua, watafanyeje? Hata kama umelala watakusubiri, kwa sababu wewe ndo unajua hilo eneo. Sio kama unanielewa ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama umelala ukawaambia msiniamshe mpaka saa fulani, utakuta wanakusubiri, kwa sababu wewe ndo unajua nini. Sasa moja ya kitu ambacho kuzimu wanapiga vita, wanapiga vita watu wasiwe na ufahamu kuhusu vitu fulani. Sio kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuzimu hawana shida na miujiza, lakini wana shida na wewe kutaka kujua muujiza huu umetokeaje. Sio kama unanielewa ninachosema. Bwana Yesu atusaidie. Halo. Ndio maana jambo la muhimu sana ni kujua huo muujiza umetokana na nini, ili uelewe principle za huo muujiza. Haleluya. Haleluya. Yaani kuzimu wanaweza wakamtengeneza mtu asiwajulishe namna anavyofanya miujiza, na wakawaacha kabisa watu wakawa wanaenda wengi kabisa, wanaenda kupokea miujiza, ila saa watakapotaka kujua miujiza hii ilikuwa inafanyikaje, hapo ndo vita itaanza. Halo, si kama unanielewa? Kwa hiyo ni ufalme wa giza. Yaani ufalme wa giza ni ufalme wa ujinga. Anataka watu wabaki kwenye namna ya kutokujua ili waendelee, yani maisha yao yawe vile vile, kwa sababu mtu anayejua ndo anamiliki, mtu anayejua ndo anatawala. Chochote usichokijua, yani hata ukipewa, mfano ni sawa na mimi leo sijajua, mimi sijui kuendesha gari. Ukinipa gari, yani umenipa mzigo. Najua nitajua kuendesha, lakini kwa sasa sijui. Simsema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Sasa ukiniletea hapa V8 ikapaki hapo, hata kulitoa tu hapo kulileta hapo sijui. Au ni mimi tu, wewe unajua. Na wewe ungesema hata mimi sijajua. Kama unajua sema najua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutajua, tunaenda taratibu. Bwana ni mwaminifu, hatua kwa hatua. Sema amen. Si ndio tumekusudiwa kumiliki na kutawala? Vyote hivyo tutajua, lakini kwa sasa ukiniletea hapo sijui pikipiki, sijui hata iwapo anawashia, sijui hata ukinionyesha hapa ndo on hapo, kibonyeza hapa itawaka, kubalance mafuta na nini sijajua. Yaani ni mzigo utakuta bado iko hapo tu. Sema kuna mtu ananielewa ninachosema. Halo. Lakini akija mtu anayejua kuendesha, inabidi huyo ndo tunaenda kumwamsha. Bwana, tunataka kwenda mjini. Nisubirini bwana nipumzike. Sio mnanielewa ninachosema? Kwa hiyo ikawa ni mfumo fulani wa utumwa. Shetani si amenyang'anya ile mamlaka. Ndio maana anamwambia Yesu, mimi nampa ni nimtakae, sio kama na ili ampe, anataka aabudiwe, sio ajue. Sio ajue kwamba vinatokana nini. Wewe niabudu tu nikupe. Masuala kutaka kujua vimetokanaje achana nayo. Si kama unanielewa ninachosema. Sasa Yesu alipokuja, yeye anashughulika na kuondoa ujinga wa rohoni ili wana wa Mungu wajijue wao ni kina nani, warudi kwenye nafasi ambayo Mungu aliwapa, waanze kutembea kwenye ile mamlaka ambayo Mungu aliwapa, na wanapoanza kuamuru vitu vianze kuwa, kwa sababu hawaviamuru tu kwa kutokea nje, wanaviamuru kutokea kwenye ufahamu wa rohoni kwamba hichi ninachozungumza nina uhakika nacho, maandiko yanasema hivi na hivi kuhusu hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaelewa sasa? Ndio maana hizo roho saba za Mungu sasa kuna ufahamu. Nitakuja kuzifafanua siku nyingine, nitafundisha, ni somo kabisa. Lakini leo nakupa tu briefly ili uelewe kwamba ili uweze kumiliki na kutawala sio jambo la kusema tunafuja na kuharibu. Wapi wamekaa, wapi wako, wapi unatuma makombora yako wapi? Kwa sababu unaweza kuwa unawapiga watu, unaachilia makombora huku, kumbe wamekaa huku wanakucheka tu. Sio, unanielewa ninachosema? Sasa tunapozungumzia ulimwengu wa roho, maana yake ni ulimwengu wa ufunuo.
Tunapozungumzia kutawala kwenye ulimwengu wa roho, ni ulimwengu wa ufunuo. Haleluya. Tunapozungumzia kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa roho, maana yake ni ulimwengu wa ufunuo. Unafunuliwa macho ya rohoni, uone rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vita haviko kwenye ulimwengu wa damu na nyama, vita vipo kwenye ulimwengu wa roho. Lazima uwe na macho ya kiroho ili uweze kuona rohoni na uweze kupiga rohoni, na ukiwapata rohoni wanaachia. Haleluya. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Sasa moja ya kitu ambacho shetani hataki watu pia hata waone kiroho. Akianza kuona umeanza kugundua vitu kwenye ulimwengu wa roho, anasema hey, umeanza kuona tena. Halo. Nampenda mtu mmoja anaitwa Bartolomayo, alikuwa anaomba kuona. Wewe unaomba nini? Unaomba hela? Eh? Ni nzuri, lakini ukiomba na hujui zimetokana na nini kwenye ulimwengu wa roho, si unaweza ukapewa hela zozote tu. Ndio maana hata mtu akikuletea hela hivi lazima wewe unaona rohoni ujue hii huyu ni wa Mungu kweli au hapa kuna namna ya mtego nataka kunaswa kiroho. Si kama unanielewa ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa nini? Wa ufunuo, wa macho ya kiroho. Ukimtazama hivi mtu uone rohoni kwamba huyu ninayeongea naye ni nani, amebeba nini kwenye ulimwengu wake wa roho. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma pale kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa kuanzia mstari wa 10 mpaka mstari wa 14. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 10 mpaka wa 14. Soma hapo. Oh, rabadabushetelia
Anasema, Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
yes. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Kwa nini Mungu atufunulie kwa Roho? Kwa nini aseme ametufunulia kwa mwili? Kwa nini aseme ametufunulia kwa Roho? Maana yake Mungu anajua michezo inachezekea wapi? Rohoni. Kwa hiyo lazima atufunulie kwa Roho, kupitia Roho wake. Ngoja nikupe siri moja. Unajua hata kwenye ulimwengu wa giza nao wanaona rohoni. Nao wana macho ya rohoni ya gizani, yani kwenye ulimwengu wao wa nini? Ndio maana yule binti waliokutana kina Paulo naye aliona kwamba ni watumishi wa Mungu aliye hai, lakini namna kuona kwake ilikuwa ni kwenye ulimwengu mwingine wa mizimu, wa uaguzi, ila anaona. Sasa tukizungumza hivi tunazungumzia habari ya roho za utambuzi. Sio kama unanielewa ninachosema. Roho za utambuzi kwa maana ya roho upande mwingine, sio roho wa Mungu. Anasema hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, na ni kweli. Hapo si ungesema huyu ni mtumishi wa Mungu, ni nabii wa Bwana, kama hauna roho wa Mungu wa kweli. Sasa kina Paulo alipotambua anasema, oh, we nani ambao umeweza kutuona sisi? Wakashughulikia ile roho, ikamwachia yule binti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana sio kila anayekuambia nimeonyeshwa anaweza akawa ametokana na upande wa nuruni. Lazima pia uwe na Biblia inasema zijaribuni kila roho muone kana kwamba zimetokana na Mungu au la. Unanielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na kijaribio kinachoitwa Roho Mtakatifu. Praise the Lord. Kwa sababu kama wewe ukikosa Roho wa Mungu, anaweza akainuka hata mtu mganga wa kienyeji akasema na mimi ni mtumishi wa Mungu, ninaona kuna moja mbili, na wanaona vizuri. Kwani mtu anaenda kwa mganga atakachoambiwa akija na huku si ni vile vile, lakini nategemea spirit ni ya upande upi, roho ni ya upande upi. Sasa Mungu anataka anatufunulia sisi kwa roho wake ili tuyaone yaliyoko rohoni, kwa sababu pia na upande wa giza nao wanafanya kazi zao katika namna ya rohoni. Si kama unanielewa mtu wa Mungu. Kuna namna fulani, unajua, ngoja nikwambie siri ya ajabu sana. Unaweza ukawa unaishi kwenye eneo fulani katika damu na nyama, unaona kuna kawaida, lakini ukianza kuingia rohoni Unaanza kuona vitu haviko kama ambavyo unaviona kawaida. Si nimeeleweka? Kuna aina ya mtu unaweza ukamwona nje hivi ni wa kawaida, lakini ukiomba Bwana akufungue macho unaona sio kama yule ambao unamuona katika damu na nyama. Si kama naeleweka? Ndio maana ni muhimu kuona rohoni ili ujue unayekaa naye, ujue unayeambatana naye ni mtu wa namna gani, namna ya kwenda naye. Ay. Hivi kuna mtu ananielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu analeta hii roho ya maarifa, hekima, ufahamu ili tusikae kwenye giza la ujinga wa kiroho. Tujitambue sisi ni kina nani na tuweze kutembea kwenye ufahamu utakao kufanya uwe jasiri. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi wangapi wamesoma mpaka darasa la saba? Tufanye tu darasa la saba. Wangapi wamesoma mpaka darasa la saba? Kama umefika la saba, yani tufanyie tu kiwango hicho, tusiende form 1 kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka darasa la saba umehitimu, si sawa? Haya. Unakumbuka nyakati, mfano ukikaribia mtihani na kuna aina ya somo fulani haulijui vizuri, nini kinatokea siku ya mtihani? Namna unavyokuwa nini mnyonge. Lakini ikitokea somo unaliweza, Tena ungetamani huo mtihani utangulie kwa sababu ile somo unafanyaje? Kwa hiyo una ujasiri nalo. Si kama unanielewa ninachosema. Lakini ikitokea somo fulani haulielewi, ukisikia tu labda ilikuwa ni somo gani upande wako? Wengine English, wengine nini? Wengine hawaelewi chochote. Wangapi? Wengine hisabati. Kwamba ndo hesabu zina hisabati. Wengine historia. Anajaribu kukuelezea vitu vya kawaida ambavyo vinaweza vikakufanya ukaelewa ninachokisema. Sasa hiki kitu haukielewi, maana yake unakuwa mnyonge kwenye hicho nini? Mungu atusaidie sana. Yaani unakuwa yaani utatoka pale umekusanya tu karatasi lako hapo la mtihani. Wenzako ambao walikuwa wanaelewa wanashangilia hapa na nina mia yangu, wewe ndugu yangu. Yaani sijui nimefanya nini hapa. Kwa nini? Kwa sababu hauelewi. Haujui. Na si kana kwamba mwalimu alikuwa afundishi, ila tu yamkini ulikuwa hujawahi kuangaziwa. Na ndio maana kuna umuhimu wa kuombea watoto wetu ili wasije wakapita kama sisi tulipofanyaje. Haleluya. Si ukarisi roho ya Ibrahimu, ya Sara kwenda kwa Rebeka. Navunja kila roho ya kutokuelewa kwa jina la Yesu. Yale masomo ambayo yalikuwa yananisumbua mimi, wanangu hawatasumbuka in the mighty name of Jesus. Naamuru fahamu zao zielewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Kumbuka nazungumzia ufahamu. Ufahamu kuhusiana na mambo mbalimbali ya kiroho. Ufahamu. Mfano, tukisema sasa hivi tuanze kuomba kuhusu kitu fulani tu, tuanze kudili nacho hicho kitu, kutakuwa kuna tofauti kubwa sana kwenye uombaji. Kuna mtu mwingine anayejua namna ya kukiendea hicho kitu, atakiendea kwa ujasiri sana, kwa sababu anazo funguo zinazoitwa maarifa. Yule asiyejua utaona haelewi aanzie wapi. Kwa hiyo atakuwa anarudia rudia jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hajui aingie kwenye ulimwengu upi wa rohoni, kwa sababu hana funguo zinazoitwa maarifa. Sio unanielewa ninachosema? Lakini mtu ambaye ana funguo zinazoitwa maarifa, utaona anapoingia hapa anagusa, hapa anagusa, hapa anagusa, hapa anagusa, kwa sababu tayari ana funguo zinazoitwa maarifa. Na hizo funguo za maarifa Yesu amezileta, ni wewe tu. Haleluya. Ni hatari kumwamini Bwana Yesu na ukazaliwa mara ya pili alafu bado unaishi kwenye giza la ujinga wa kiroho. It is very dangerous. Haleluya. Ni hatari. Ni hatari mno. Yaani mbinguni anasema tuna mtoto lakini ni mjinga. Umewahi kuonaga wazazi wanasema hivi? Ni mwanangu lakini nifanyeje sasa? Fanyeje? Fanyeje? Nishamzaa tu. Nifanyeje? Unajua wazazi. Yaani hata namna akiwa na watoto wenzake ambao tayari wana nini?
Wanauelewa fulani, yule mzazi hana raha kwa sababu ya si kana kwamba yule mtoto hakupata muda wa kufundishwa labda wa kujifunza, lakini amepuuza ni lo. Anasema kwa sababu umekataa nini? Maarifa. Kumbe kuna wana wa Mungu kabisa. Mungu hakutaka waishie hapo walipoishia. Mungu hakutaka wakae maisha wanayokaa, ila kuna namna wamepuuza nini? Maarifa. Na maarifa ndio funguo za kukufanya wewe uweze kumiliki na kutawala kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilifundisha nikasema vita vya kiroho ni vita viko strategic, ni vita vya kimkakati. Sio kama unanielewa. Namaanisha nini? Ni vita vinavyoenda, yani vinapiganwa. Unaelewa nini kuhusu upande huu? Unajua nini? Yani sio swala tu la kuwa kwamba ninamjua, nimeokoka. Unaelewa nini katika hicho unachoshughulikia? Unajua nini katika hicho unachoshughulikia? Ndio vita vilivyo, sio vya bunduki kwamba unaenda kununua bastola sijui AK nini bunduki fulani. Ni vita vya kiufahamu, ni vita vya knowledge. Kwenye upande wa Mungu wako aliye hai, una knowledge gani? Una elimu gani ya Mungu? Anasema ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. Elimu ya Mungu imeng'aa mioyoni mwetu. Maana ile elimu inatupa ufahamu. Wakizungumza kwa habari ya labda ya mafanikio kwenye eneo fulani, tayari nina hiyo elimu, nina huo ufahamu. Kwa hiyo nitagusa hapa, nitagusa hapa, nitagusa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi nikwambie mwana Mungu, kuna mahala fulani wasio pa kuomba, ila watu wanaomba. Si naeleweka? Yaani mahala pa kwenda mtu anaomba. Sasa ili uende ulihitaji ufahamu wa kukufanya ufike hapo, na wale waliokusudia kuachia nini hizo miliki zako waachie kupitia tu ufahamu, maarifa, hekima. Ngoja nikupe siri. Kuna mahala wewe unaomba sio mahala pa kuomba. Na kuna mahala ambapo sio, yaani kuna mahala ambapo pa kuomba wewe hauombi. Unaona namna inavyokuwa. Kwa hiyo unapishana nini? Halo? Halo? Kwani wale wakoma wanne walikuwa kwenye mfungo? Wale wakoma wanne wale ambao walienda kwa Washami walikuwa kwenye mfungo wale? Waliomba wale? Hawali wamepata wazo. Lile wazo ni wazo la kiungu. Wakachukua hatua. Wakati wanaenda Bwana akasema haya ana akili, ngoja niambatane nayo. Ayakasutalaba. Yaani mahali ambapo wewe palikuwa ni pa kuinuka katika yale maarifa ulionayo, wewe unaendelea kuomba. Alafu kila siku unasema maana Bwana sina kitu. Ilikuwa ni mahali pa kuinuka kutumia maarifa, ufahamu. Bwana Yesu atusaidie. Ngoja niwaambie siri ya ajabu. Kuna aina ya maisha usipoamua huwezi kutoka. Yaani sio kuomba tena, ni kuchukua hatua ya kufuata kitu kabisa. Si naeleweka? Yaani kuomba umeshaomba. Kwa mfano leo tutaomba. Sasa baada ya prayer nini kinaendelea? Ndio unazungumzia hekima. Hekima inamfanya mtu aamue vizuri, afanye maamuzi yake vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Kumbuka somo letu tunajifunza habari ya namna, habari ya kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Hujawahi kusoma andiko linasema wana wa ulimwengu huwa na nini? Kwenye kitabu cha Luka pale. Huwa na nini? Kuliko wana wa nini? Hivyo unajua kinachowafanya wale watu waitwe vile ni nini? Wale sio watu ambao wanapuuza neno. Hawapuuzi hata kitu hiki. Sio kama unanielewa. Hawapuuzi vitu ambavyo vya msingi vinavyopaswa kuwafanya wafanyeje wawe wanapotakiwa kuwa. Halo? Halo? Ni watu wanatembea kwenye kanuni. Ndio maana unakuja kuona Biblia inasema ni wana ni kama waerevu. Lakini kiukweli wewe unapaswa uwe zaidi, tunapaswa tuwe zaidi, kwa sababu elimu ya Mungu ambayo Yesu ameileta kwetu iko juu ya elimu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hekima ambayo iko juu ya hekima zote. Tunaiona hii hekima, utakuja kuiona kwa kina Danieli.
Mpaka inafika mahali anasema Mungu wa Danieli ndio Mungu, kwa sababu ya hekima ya Mungu iliyokuwa ndani ya Danieli. Tunaona kina Yusufu kule Misri, ni hekima ya Mungu alionayo. Haleluya! Wana wa Mungu, hekima hii ambayo Kristo ameileta ni hekima iliyo juu ya hekima zote. Sasa namna gani sisi tunaweza kuzingatia hiyo hekima, tupate hiyo elimu itufanye tuwe watu ambao Biblia inasema tuwe ni watu tunaoenenda na nini? Kwa kukomboa nini? Wakati. Moja ya mambo ambayo yatakugharimu kwenye maisha yako, kuna aina ya vitu ambavyo ulipaswa uvifanye ukavipuuza, hautaruka madaraja, hautaruka madarasa, lazima utarudi pale pale. Si kama unanielewa ninachosema? Yaani kwenye ufalme wa Mungu hawana tabia ya kuwarusha watu nini? Madarasa. Halo. Mpaka utakapofaulu kwenye darasa lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu si Mungu wa hasara. Anataka ukielewa, akikuweka mahala fulani, kweli wasema yes, yule Yusufu pale anafaa kuwekwa kuwa waziri mkuu, anafaa kukaa kwenye kile kitengo. Kwa nini? Anajielewa. Sio tu kwamba ananena kwa lugha, sio tu kwamba ni Mkristo, lakini yuko wise. Haleluya. Ana wisdom, ana hekima, ana ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hivi wana wa Mungu, unajua mfano ukienda kwenye mfumo fulani, sehemu fulani, yani ukifika pale inapaswa rohoni uone kabla hawajakuona. Naomba tuendelee na hiyo andiko letu. Turudi kwenye hiyo Wakorintho. Wakorintho wangapi? Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 mpaka wa 14. Naomba turudi hapo nikupe siri fulani ya kukusaidia. Usaidie. Ratabalabushata. Naomba tuende tutembee na ile wingu. Tutembee na ile wingu, tutembee na ile wingu.
Anasema Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
yes. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya nani?
yote, Ya Mungu.
Sasa mafumbo yenyewe ya Mungu yako wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mafumbo yenyewe ya Mungu yako wapi? Rohoni. Kwa hiyo lazima niwe wa kiroho, niingie rohoni, nione rohoni, ili hayo mafumbo ya Mungu yafunuliwe wapi? Rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuendelee hapo. Tuendelee hapo.
Anasema
yes.
Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Unajua anamaanisha nini? Mfano sasa hivi hatuwezi kujua chochote kwa huyu mtu wa Mungu hapa isipokuwa yeye mwenyewe anajijua anachowaza. Yaani kwa hali ya kawaida hatujui chochote. Kwa hali ya kawaida hatujui chochote kinachoendelea. Si kama unanielewa. Ila yeye mwenyewe anajijua anachowaza, anachofikiri. Si kama unanielewa ninachosema? Ndio maana yake hapa anapomaanisha.
Anasema vivyo hivyo mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye
ila Roho ya Mungu hakuna anayefanyaje?
Anayeyafahamu.
Anayeyafahamu bila nani?
Roho wa Mungu.
Kwa hiyo kama tunataka kuyajua mambo ya Mungu, lazima tuwe na roho wa nani?
Wa Mungu.
Ili atusaidie kutujulisha yaliyo ya nani. Si kama umenielewa ninachosema. Umeelewa neno la Bwana linavyosema? Hatuwezi kuyajua mambo ya Mungu kama hatuna huyo roho wa Mungu, kwa sababu yeye ndo amekusudiwa kufunua yaliyo ya Mungu, kuyasema yaliyo ya Mungu. Sasa kama sina huyo roho wa Mungu, nitabaki kwa kawaida. Nitakuwa nasikia tu wengine wanasema, leo Bwana amenisemesha, leo wakati naomba nimefunuliwa hivi na hivi. Alafu nitakuwa nafikiri ni kama hadithi fulani hivi, hawa nao wanatudanganya hawa. Amefunuliwa nini? Unawezaje kufunuliwa? Mungu, unawezaje kuongea na Mungu? Mungu ameweka utaratibu kwamba tukiwa na roho wake tutayajua ya kwake, atatufunulia ya kwake, tutayaona yaliyo rohoni. Hivi unajua hata kuna wakati mtu anakuambia ise leo nilichukuliwa nikaenda mbinguni. Unaweza ukaona ni kama story. Unaweza kuona kama hawa watu mbona wanatudanganya hawa? Kama michezo fulani.
Ni kweli mtu wa Mungu, hauwezi ukaingia kwenye ulimwengu wa rohoni wa Mungu kama hauna roho wa Mungu. Kwa hiyo roho wa Mungu ndio kama lifti ambayo ungeweza pale kwenda posta ukapanda si mpaka ghorofa ya 20. Hivi unajua ukitumia zile ngazi za kawaida utachoka. Sasa Mungu ameweka roho wake, anataka tuwe na roho wake ili tuende sha. Yaani dakika chache umeingia hapo na wewe una join maserafi na makerubi. Alafu unarudi. Unaambia hata sasa hivi nilikuwa wapi? Heaven. Nimeenda nimerudi. Sasa kwa mtu wa kawaida atakwambia sasa mmeanza. Mmeshaanza sarakasi zenu hizi. Ni mtu wa kawaida, yuko nomo, yani mtu wa mwilini hawezi kuyaelewa mambo ya rohoni. Ni mpaka awe na roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeanza kupata kodi za kiroho sasa za kufanya umiliki na kutawala. Ngoja sasa nikupe siri ya ajabu. Sasa mtu wa Mungu, kama fikiria huyu ni mtu wa mwilini, haoni rohoni, atajua ni wapi paliwahi jengwa labda madhabahu kwenye ukoo wake. Yaani kawaida hujaisimuliwa, na hata kama akikusimulia kawaida hauwezi kudili na mambo ya kiroho kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kushughulikia vitu vya kiroho kwa namna ya mwilini. Hamna. Hautaviona. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ili niweze kushughulikia vitu fulani ambavyo yamkini vimetawala familia, ukoo kwa miaka mingi, lazima niwe mtu wa rohoni. Ninaweza nikawa niko Dar es Salaam hapa hapa, lakini naweza kwenda mkoani kwetu katika roho. Kimwili ilibidi upande si gari, labda utumie siku nzima, lakini kiroho unaweza ukaenda sekunde chache na ukashughulikia jambo na likaisha, na wakakupigia simu wakakwambia, aisee, leo saa fulani kuna jambo fulani lilitokea. Hivi hujaiona, hujaisoma andiko kwa habari ya yule ndugu aliyemwendea Yesu akamwambia na mtumwa wangu anaumwa? Akamwambia Yesu, akamwambia nataka nije nyumbani kwako. Akamwambia hamna, usije, tamka neno tu. Sasa aliporudi, maana yake ilikuwa ni safari ya kuchukua siku nzima. Kesho yake alipoenda akauliza, huyu bwana alipona saa ngapi jana? Wakamwambia saa fulani. Akasema okay, ndio muda ule ule ambaye Yesu alitamka nini? Yaani si kama unanielewa ninachosema. Kuna mtu anafunguliwa ufahamu wa roho. Haleluya. Kumbe ninaweza nikawa hapa sasa hivi naomba, kuna vitu nikavifuatilia katika ulimwengu wa roho, na kwa sababu Bwana amenifungua macho yangu naona, najua kabisa hapa kuliwahi kujengwa kitu fulani, hapa kuliwahi kuwekwa kitu fulani, kulikuwa na mti fulani ambao yamkini waliutambikia, ule mti ukageuka labda kukaa, ikawa ni madhabahu ya giza ambayo imeanza kutupiga. Kwa hiyo naenda spiritually, nashughulikia kiroho. Niko tu hapa kimwili, lakini spiritual naweza nikaenda Mbeya, kiroho naweza nikaenda Mwanza, kiroho naweza nikaenda wapi sijui wapi huko Sumbawanga sijui. Kiroho naweza ukaenda wapi Mpwapwa binti, spiritually. Kimwili huko hapa tunaona rakapayando, ila kiroho umeshaenda, shaenda unamshughulikia yule nani yule. Haleluya. Sasa ngoja nikuambie siri ya ajabu. Mchawi ukitaka kumleta kwenye damu na nyama anakupeleka polisi. Hujanielewa. Yaani ukimwambia leo nimekuona umenijia kuniloga, anakupeleka wapi? Na utafungwa vizuri kwa sababu hauna ushahidi. Acha zipigwe rohoni, mkionana kimwili mnasalimiana za leo za leo salama, rohoni zilipigwa. Halo, halo. Yaani si kama unanielewa. Ndio teknolojia ya kiroho. Sasa wewe ukianza za mwilini, ulimuona kiroho amekuja afu unamnunia kimwili, atakwambia ndo wokovu wenyewe, ndo wokovu wenyewe. Si mnasemaga mmeokoka, mbona umeninunia? Yaani si kama unanielewa ninachosema. Halo? Halo? Hujaelewa hiyo teknolojia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe hujaiona watu wameenda kushtakiana, mmoja amekamatwa uchawi na mwingine anasema wamenisingizia. Na ni kweli kabisa, kwenye ulimwengu wa roho alienda kabisa. Yaani aliloga mpaka mtu akafa. Ila kwenye namna ya damu na nyama huku serikali yetu haiamini nini? Ila watu wake. Halo? Sema unanielewa? Serikali yetu haiamini nini? Serikali yetu haina dini, ila watu wake wana nini? Uone mfumo ulivyokaa. Kwa hiyo wewe ukileta vitu katika namna ya mwili, Wanakufunga vizuri kabisa. Sema wewe umeanza kuleta taharuki. Mungu atusaidie sana. Wewe unataka kuleta tafurani kwenye mtaa. Unataka kuwagombanisha watu. Na ni kweli mtu alienda kuroga, ila sasa alienda katika roho. Ilipaswa na wewe uwe rohoni, zipigwe rohoni. Ukimpatia rohoni asubuhi tu unasikia sijui alikuwa anapumua vibaya, amefanyaje? Yaani ndio hivyo, na wewe unahudhuria nini? Na unawasalimia vizuri. Halo? Si kuna mtu anaongea naye? Yamkini wewe unazipigia da na mchawi wa ukoo yuko wapi? Asubuhi unapigiwa simu, nani bibi nani yule ameng'ata Junior. Halo? Okay, kuna nini kinaendelea? Chakula cha msiba nini? Mungu atusaidie sana. Naweza kuchangia chochote? Bwana wewe ni bibi yenu. Haina shida. Tuma hapo, usitume nyingi, si unajua mchezo uliofanyika. Ndio hii tu, ndio hii jamani, leo ndio ninayo. Haleluya. Sema kumiliki na kutawala. Sema kumiliki na kutawala. Kwa hiyo kumiliki na kutawala ni mfumo wa rohoni. Tunabidi tuonane rohoni. Mwambie jirani yako inabidi tuonane rohoni. Nikujue wewe ni nani? Nimekaa na nani? Naongea na nani saa hizi? Halo. Tuko sawa sawa. Ili nijue nikae mkao wa kula. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama unashambulia wachawi walioko nje, kumbe kuna mchawi amehudhuria kanisani, sio wewe. Natolea mfano. Halo. Sasa inabidi tuanze naye. Ndio maana nataka ufunuliwe ujue umekaa na nani. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema amen. Kwani wewe watu kimwili si kila mtu ame dress vizuri. Sasa unanielewa? Hivyo unajua hivi, kwani shetani anaweza akawa ana mapembe kweli? Kama wanavyosema. Shetani anavaa suti, ana briefcase, ana gauni kabisa, ni shetani. Amepiga moka zake, don't touch nani. Lakini nani? Spiritual. Kwa sababu sio watu wote unaowaona wanatembea mjini ni watu. Wengine ni mapepo yamevaa maumbo ya watu. Sio kama unanielewa. Na wana sura nzuri kabisa. Na waendaje hata sehemu si kufanyiwa nini hizi. Yaani ukimuona tu unajua, unaweza kufikiri ameenda kufanyiwa scrub, kumbe hamna. Hello. Sasa lazima ufike mahala uone wapi? Rohoni. Uone rohoni. Ndiposa anasema ametufunulia. Mwambie jirani yako na kuombea roho ya ufunuo katika jina la Yesu. Mwambie na kuombea roho ya ufunuo katika jina la Yesu. Mwambie pokea roho ya ufunuo katika jina la Yesu. Ufunuo unaotokea kwa Bwana katika jina la Yesu. Ufunuo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Sema macho yako ya rohoni yaone leo. Ukiwa hapa, sema uende mkoani kwako ulikotokea huko. Sio ametokea wapi? Muulize umetokea mkoa gani? Mwambie leo nakuamuru katika roho uende mpaka nyumbani kwenu. Bwana akupeleke mahala palipowekwa malango ya kuzimu ambayo mpaka leo unajaribu kuinuka kwenye huu mji. Ni kama yani unapambana sana. Mwambie nakuamuru leo katika jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho, ukiwa hapa Dar es Salaam, katika ulimwengu wa roho, uende mkoani kwenu. Bwana akupeleke mpaka mahala palipowekwa hiyo madhabahu ya ukoo, madhabahu ya familia inayowatafuna kwa jina la Yesu. Leo uishughulikie. Utakapoishughulikia rohoni, ndipo utamiliki na kutawala baraka kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu, kuna aina ya familia zimewekewa mazuio watu wasiolewe. Wanaruhusiwa kusoma kabisa vizuri. Yaani mtu anakuwa na PhD yake, anakuwa mpaka profesa, si nani, ila haruhusiwi kufanyaje? Kuwa na ndoa. Yaani akitaka kujaribu hilo eneo, vita zinaanza. Wanaweza akamua hata huyo aliyemchumbia ili tu asifanyeje. Si kama unanielewa ninachosema. Ndio maana ninapoongea mambo lazima uwe ni mtu unayedaka. Kuna watu wengine wameruhusiwa kuoa kabisa na kuolewa ndoa nzuri, lakini kumiliki nini? Shekeli. Hapo ndo vita inapofanyaje?
Sasa kuna watu wanawekaga hivyo vitu, yamkini wao hata huwajui, walishapita huko, wameweka maagano. Sasa lazima Bwana akufunulie rohoni ili uweze kupiga jitu kwenye ulimwengu wa roho liachie, uweze kulichinja jitu kupitia damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho liachie. Biblia inasema kwenye Ufunuo 12:11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, eh? Ambao hawakutaka nini? Na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakutaka kufa. Wangapi wanataka kufa sasa hivi? Sasa chinja hilo jitu kwenye ulimwengu wa roho kupitia damu ya Yesu. Haleluya! Tena mwambie Bwana, nifunulie niende mpaka mahali lilipo, nimkamate, nimfunge pingu za kiroho. Chinja na damu ya Yesu. Haleluya! Kuna mtu naongea naye mahali hapa, kuna mtu anaelewa ninachosema. Tuendelee sasa, tuendelee na hilo andiko letu, mtu wa Mungu, tuendelee. Tunapata siri hapa saa hizi. Haleluya! Tunapata nini? Watu wengi wao wanapuuzaga ndoto. Mtu atakwambia unajua leo nimeota hivi. Ukiota ni kitu kabisa huwa kipo kwenye uhalisia kabisa. Mfano mtu anasema leo nimeota nilikuwa nalishwa sijui nini, vyakula, nyama na nini. Yaani ni kweli, tena nyama zenyewe sio za ng'ombe. Unakuta watu analishwa nini? Nyama za watu. Sikiliza nikwambie, moja ya kitu ambacho wachawi wakitaka kumuua mtu kiroho, wanaanza kumlisha chakula. Kile chakula kinaua, kinakuua kiroho. Unashangaa huwezi kuomba. Ukitaka kusoma neno unasinzia tu, kwa sababu tayari umekula aina ya chakula ambacho kimevuviwa uvuvio wa kipepo. Sio kama unanielewa. Halo? Halo? Wana wa Mungu, tupo pamoja. Wangapi wanataka kumiliki na kutawala? Unakuta mtu mwingine kwenye ulimwengu wa roho ameoa, yaani ana mke kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Haruhusiwi kuoa mke wa kawaida huku duniani. Mwingine ameolewa kwenye ulimwengu wa nini? Na unakuta ana watoto kabisa kuzimu kule ananyonyeshaga. Anakwambia leo nimeota ananyonyesha watoto. Maana yake kwenye ulimwengu wa rohoni tayari ana ndoa fulani. Lazima apige huyo mwanaume wa kiroho ndipo huyu mtu aweze kumiliki ndoa huko ambayo Mungu anataka amiliki. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Nakumbuka miaka fulani imepita, kuna dada mmoja alikuja, mama anakumbuka, nisingependa kumtaja jina lake. Alikuja huyo dada, alikaa na mume wake sio miaka kama 9, hana mtoto. Sasa wakati tumeanza kumfanyia deliverance kule baharini, wakasema mnampeleka wapi malikia wetu? Maana tayari uko na watoto watatu, ila watoto hawana vichwa. Sio kama unanielewa. Watoto wa kuzimu hawana nini? Hawana vichwa, ila ananyonyesha. Sasa wanasema huyu tumemzuia asizae kwa kawaida kwa sababu tayari huko ana ndoa. Yaani baharini kule ana ndoa. Kwa hiyo tulipoipiga ile ndoa tayari huko akashika mimba kwa mume wake. Aliposhika tu ile mimba, wakamuinulia agent wakuja kumtoa pale kanisani. Cha, wakamtoa. Ile mimba ikaharibika. Ile kwenda kumfanyia operation alinusurika hivi kufa. Kwa sababu tayari mtu alianza alishakaa kwenye connection ya neema akajichomoa. Ni hatari. Si kama unanielewa. Na ndio maana ni muhimu sana ukishadaka ufunuo fulani, ukishakuwa umeconnect your spirit kwenye ulimwengu wa rohoni wa Mungu aliye hai, usicheze cheze, mara unacheza hivi unaenda hivi, line itakuwa imenyooka hivi, mtu wa Mungu. Unanielewa ninachosema? Kwenye ulimwengu wa giza hawana utani. Wakiambiwa fyeka, sio unanielewa ninachosema? Hello? Hello? Kuna story fulani kabla hatujaenda hapo, kuna mtu mmoja alikuwa anasimulia huu ni ushuhuda, si ni hadithi, lakini ni kama kitu cha kweli. Kule Mwanza ilitokea dada mmoja walikuwa wanafanya biashara ya kuuza dagaa. Wanaenda ziwa Victoria, wanapewa dagaa, wanachukua dagaa, wananunua, wanaenda wanauza. Sasa huyu dada alikuwa ameokoka na wengine walikuwa hawajaokoka, ila walikuwa wanashirikiana kwenye biashara. Sasa siku moja huyu dada akawauliza wenzake, mbona nyinyi mkiuza tu yani majunia yanaisha haraka, maana mimi dagaa zangu zinakaa muda, mzigo wangu unakaa, kuna siri gani? Wakamwambia unataka kujua? Akasema ndio. Wakamwambia twende saa fulani, nunua yai Na wao wakawa na mayai yao, wakaenda Ziwa Victoria pale, wakamwambia rusha tufuate. Wakashtukia wako kwenye ulimwengu mwingine, dunia nyingine, wako kuzimu. Sasa wakati wameingia kule, pap, yule dada anasema ghafla akapokelewa na mapepo. Kuna lingine lina mguu mmoja, lingine jicho moja, lingine yani lina sikio moja. Sasa anasema huyu mwenye mguu mmoja anakuja ana mashtaka, anasema wewe si ndio ulinivunja huu mguu mwingine, leo umekuja huku. Halo. Sasa wale wengine ambao walikuwa hawajaokoka wakaruhusiwa kutoka, huyu hakuruhusiwa. Sasa wale waliporudi duniani, mume wake akawa anafuatilia, yeye alikuwa hajaokoka, anafuatilia. Jamani, huyu rafiki yenu maana simuoni. Akamwambia bwana, twende tukupeleka alipo. Na yeye siku akaenda, akakuta siku ndo anafunga ndoa na nani? Na shetani, ndoa harusi yake. Akamwambia wewe kwa sababu hujawahi rudi bwana, tunakuruhusu rudi, huyu hawezi kutoka huko. Sasa nilikuwa naongea nini? Kuna aina ya maisha tunahitaji kuwa makini sana. Mungu atusaidie sana. Tunahitaji kuona rohoni. Unaona mtu kabisa labda wateja hawaishi, hawakauki, ni msururu hivi, na wewe unatamani na uoni rohoni nini kinachoendesha hiyo biashara. Si kama unanielewa mtu wangu. Roho unatamani, yeye natamani na mimi. Potelea kuzimu, shafunga ndoa na nani? Mashetani yale mengine ninashtaki, ulinitoboa jicho, leo umekuja huku. Ulinivunja mguu. Halo. Halo. Naomba tuendelee hapo. Ametufunulia sisi kwa roho na kuombea macho ya rohoni katika jina la Yesu. Haleluya. Tuendelee, tuendelee mtu wa Mungu. Tuendelee hapo, tuendelee hapo, tuendelee hapo.
Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu.
Kumbe kuna roho ya nini?
Ya dunia.
Na yenyewe ina operate kwenye ulimwengu wake wa dunia. Na nielewa ninasema. Roho ya dunia pia na yenyewe ina operate kwenye namna yake ya dunia. Manake ipo pia roho ya dunia ya Mungu huyu wa ulimwengu. Mungu wa ulimwengu ana roho yake. Halo? Anasema tukipokea roho ya dunia, manake ipo roho ya dunia. Sasa amaanishi kwamba utoke duniani ndio ukaipokelea roho ya Mungu mbinguni. Tukiwa hapa hapa kwenye ulimwengu unaoonekana umechafuka, tunatembea katika roho wa Mungu. Tumepokea roho wa Mungu. Na kwenye ulimwengu huu tumepewa macho ya rohoni kuona huyu ni mtu na huyu sio mtu, kuona huyu ni nani na huyu ni nani kwenye ulimwengu huu huu, na tunamiliki na kutawala kwenye ulimwengu huu huu. Ay, ay, ay. Haleluya. Hatukupewa roho ya nini? Hatukuipokea roho ya dunia hii. Mwambie jirani yako kuna roho ya dunia hii. Sasa roho ya dunia hii ikoje? Eti roho ya dunia hii ikoje? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua roho ya dunia hii ni roho ambayo inawafanya watu wapende mambo ya nini? Anasema msifuatishe namna ya nini? Ya dunia hii. Ili mtu aweze kufuatisha kitu chochote lazima awe na roho ya hicho kitu. Si kama kuna mtu ananielewa? Ukiona mtu ana entertain mambo ya dunia, bado ana roho ya nini? Ukiona mtu anapenda kuomba, anapenda kusoma neno, anapenda kusikia mambo ya Mungu, tayari ndani yake ana roho atokaye wapi? Kwa Baba. Halo. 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 Ukiona mtu anapoteza mambo mengi kwenye mifumo ya kidunia hii, kwenye namna ya kidunia hii, maana yake mtu bado anatembea kwenye nini? Kwenye kuzifuatisha namna za dunia hii. Na ili mtu aweze kufuatisha namna ya dunia hii, lazima awe na roho ya hiyo ya hicho kitu. Sio kama umenielewa. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wadada wangapi wamewahi kula udongo? Yaani udongo huu ambao wanauzaga unaitwaje huu? Wangapi wamewahi kula wadada hapa? Inua mkono kabisa. Mpaka leo bado unakula. Uliachaje? Na ni nini kilichokuwa kinakufanya upende kula? Maana yake kuna spirit inayohusika kwenye hicho kitu. Unajua, ngoja nikwambie siri ya ajabu.
Wakati Mungu anashughulikia ile miungu ya Misri, maana yake kwenye kila pigo kulikuwa kuna Mungu anayehusiana na nini? Na jambo fulani. Si kama umenielewa. Kulikuwa kuna Mungu anayehusika kwenye nini? Kwenye elimu. Kuna Mungu aliyekuwa anahusika kwenye nini? Mungu maji. Kuna Mungu alikuwa anahusika. Yaani kwenye maeneo yote kulikuwa kuna Mungu anayeabudiwa anahusika kwenye hilo eneo. Sasa anaposema Mungu wa dunia hii, roho ya dunia hii, maana yake kwenye hii dunia, Mungu wa dunia hii kuna namna ukimwona huyo mtu utajua huyu bado anatembea kwenye mifumo, amevaliwa na roho ya nani? Ya Mungu wa nani? Wa dunia hii. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Haya, wangapi wiki hii umepata muda wa kusoma neno kwa kina? Yaani tukikuuliza hapa hata una mistari unaweza ukatuambia scripture. Wiki umesoma Biblia, umesoma vitabu, una maarifa fulani wiki mpaka leo Jumapili. Wangapi yani haukuwa na muda kabisa, ila mambo ya dunia hii ndio yalikuwa mengi. Yaani haihitaji kufunga na kuomba, inahitaji tu wewe mwenyewe kujitathmini kwamba hivi mimi nina roho ya dunia hii au tayari nina roho wa Mungu. Kwa sababu mtu mwenye roho wa Mungu, Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana 14:23, anasema mtu akinipenda atafanyeje? Atazishika nini? Sheria zangu. Na anasema mimi na Baba tutakuja kufanyaje? Kukaa ndani ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamekwazika? Wangapi wana amani? Wangapi wanatamani niendelee? Tunajifunza kumiliki na kufanyaje? Hauwezi kumiliki na kutawala kama bado mtazamo na mawazo yako yako kwa Mungu wa nani? Wa dunia hii. Mungu atusaidie sana. Mungu wa dunia hii naye ana mifumo, kuna mtembeo wake, watu wake wanatembea. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Tuendelee, mtumishi wa Bwana. Tuendelee na hilo andiko, tuendelee na hilo andiko, tuendelee na hilo andiko. Oh, rada bara.
Anasema, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Yes. Kumbe tukipokea huyu roho wa Mungu, makusudi yake tupate kufanyaje?
Kuyajua tuliyokirimiwa.
Tuliokirimiwa na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tupate kuyajua tuliofanyaje? Sasa ni wangapi ambao wanataka kuyajua na ni wangapi ambao wanahangaika na ambao tayari wameshaanza kuyaona nje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tusaidiane mahali fulani. Hivi unajua kila mtu hapa umekuja kwa kusudi la Mungu na unapaswa kuyajua yanayokuhusu wewe. Hauwezi kuyajua kama hauko tayari kuwa mtu wa rohoni. Zaidi sana utaishi tu kwenye mifumo fulani ya kutazama vile ambavyo unaviona vya watu wengine ambavyo tayari wameshafanyaje. Si kama kuna mtu ananielewa. Kwani Biblia inasemaje? Anasema mwatamani ila mfanyeje? Hampati kwa sababu hamuombi. Si kama unanielewa? Kumbe kuomba ni mfumo ambao nataka kuyajua. Roho wa Mungu anifunulie yanayonihusu. Haleluya. Haleluya. Mimi moja ya kitu ambacho namuomba Mungu nisiishi maisha ya kuiga, kwamba nimemwona mtu fulani anafanya kitu na mimi nifanye. Natamani kujua Mungu alitaka nitembeeje, niishije. Ili nikishajua inanisaidia kuwa Emmanuel aliyetakiwa kuwa Emmanuel, anayetakiwa kuwa Emmanuel. Simaanisha hutajifunza kwa wengine, lakini nazungumzia wewe ulitakiwa uwe na. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Sasa watu wengi wamekaa kwenye mfumo wa kuangalia ambao tayari watu wameshayajua ya kwao, na hujui waliyajua kwa njia ipi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna binti yangu moja aliwahi kufanya kazi hotelini. Sasa pale alipokuwa anafanya kazi hotelini, yule mtu ambaye alikuwa ni ndio bosi wao Ilikuwa ni mtu ambaye ameshayajua kutokea kwenye giza. Sasa kilichopelekea baadaye amefanya kazi ile, anatoka wakamchukua katika roho, wakamweka kwenye geti pale, ndio anayevuta wateja. Kwa hiyo Mungu alikuja kumsaidia akafunguliwa. Haleluya. Kama asingekubali kutii, maana yake ingelikuwa bado yuko kwenye geti la huyo nani aliyeyajua kutokea kwenye giza. Sio kama unanielewa. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo umewahi kujiuliza kwa nini Elisha alikataa zile zawadi za Naamani? Kwani zilikuwa ni mbaya? Naamani si amefunguliwa? Alikuwa na ukoma, tena Elisha ndo amekuwa sababu Naamani kufanyaje? Amempa ufunuo, nenda kajioshe mara. Lakini Naamani anataka kutoa vitu, Elisha anafanyaje? Kwani siku zote Elisha alikuwa anakataa zawadi? Lakini Elisha ni mtu wa rohoni. Hauwezi ukampelekea kila kitu akakubali. Kuna vitu anavisoma kwenye ulimwengu wa roho, anasema yeye, anamwambia Gehazi, bado huu muda wa kuchukua nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu, ngoja niwaambie siri ya ajabu sana. Tusipofika mahala tukaomba Mungu akatufunulia hata kwenye hizi kazi zetu tunazozifanya hizi. Unajua sisi mara nyingi tunafurahia mkate, hatuoni rohoni nini kipo. Bwana Yesu asifiwe. Si ni kwa nini naongea hiki kitu? Nafikiri kama Mungu anatusaidia. Halo? Halo? Hivyo umewahi kufika mahala unapofanya kazi ukamwomba Mungu kwamba Mungu nifunulie hapa kuna nini? Yaani siishie tu kusaidia mwili wangu na maisha yangu, yaani nijue. Wangapi wamewahi kuwa na huo ufahamu? Yaani Mungu ni kweli hapa nipo nafanya kazi. Achana na ile ambayo ya mtu kujiajiri yeye kama yeye. Kuna ile ya kwenda kufanyaje? Mfano kuajiriwa mahali. Umewahi kuomba Mungu, yani ukawa na muda wa kuomba kwamba Baba nisaidie, nijulishe, nifunulie macho yangu ya roho yaone. Je, huu mkate nao upata? Naishia kupata mkate au baadaye itakuwa ndo kifungo changu cha kutokutoka hapa? Au nimewakwaza? Wangapi wamekwazika? Wangapi wanafunguliwa, wanamiliki na kutawala? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi unakumbuka kuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Wakati Daudi anamuomba Mungu, Biblia inasema Daudi aliwahesabu watu, ikawa ni chukizo mbele za Mungu. Sasa Mungu akamwambia afanyeje? Amjengee madhabahu. Kuna mtu mmoja anaitwa Arauna akatoa kiwanja bure. Daudi akasemaje? Hapana, sitajengea Bwana madhabahu kwenye kitu ambacho sijakigharamikia. Sio kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, nakumbuka juzi ni kama wiki mbili zimepita, nilitokea Tegeta nikafika mahala fulani pale hapa, ni kama kuna mahali wana kibaoni pale, kuna pameandikwa Amazon nafikiri, si ni Amazon pale. Nikakutana na dada mmoja, akawa ananikaribisha kwa habari ya kwenda kuingia kwenye kile chuo. Kuna chuo pale si cha Biblia. Akaniambia ni bure kabisa. Mimi nikamuuliza swali, nyinyi mnapata faida gani? Kwa nini mnawasomesha watu bure? Si kama unanielewa ninachosema. Yule dada ni kama kashangaa, namuuliza swali gani? Nikamwambia mimi nataka kujua nyie mnapata faida gani kama chuo? Kwa sababu pale mnalipa bila shaka. Kama sio la huyo mwenye chuo basi manake sio jengo la huyo mkuu wa chuo, manake mmekodi, mnalipa. Sasa mimi nikija nikasoma bure, nyie mnapata nini? Wangapi wamewahi kuaga na hayo maswali? Yaani unakutana na mtu anataka kukusaidia, ila unaanza kuwa na ulizo na huo msaada kwamba wewe unanipa milioni 1 hii kwa ajili ya nini? Au tuna Bwana umenikumbuka Baba. Asante Yesu, nimekuwa nikikulilia kwa muda mrefu. Wakati Ibrahimu anainuliwa nani? Alale na nani? Sasa kuna mtu ananielewa? Halo? Yaani muda huo ambapo Isaka amekaribia, nani anainuliwa tena? Hatujui. Analala nani? Na Hajiri. Anamzaa nani? Ishmaeli. Ishmaeli sio mtoto, lakini ni kwenye mlengo wa Mungu.
Sasa namna gani tunaweza kukaa na macho ya rohoni? Tunapozungumzia kumiliki na kutawala, tukawa na macho ya rohoni, yaani kila kinachokuja kwenye maisha yako ukamwomba Bwana akufunulie kwamba hiki ni kitu kilichokuja kwenye majira ya Mungu au huyu ni Ishmaeli amewaishwa kabla ya Isaka. Yesu, kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hivi unajua unaweza ukaomba kabisa maombi mazuri, wakati huo pia adui naye anajaribu. Sasa nikawa namuuliza udada, sasa okay, bure hii itakuwaje? Baadaye yule dada akaniambia, hisi nimekuelewa sana, swali lako nimekuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni wachache sana ambao wanaweza wakauliza hili swali. Nikamwambia mimi siwezi kubali kuja kusoma bure. Nikamwambia mimi nimeona watu wanakamatwa hivi vizuri kwa sababu ya vitu vya nini? Vya bure. Kamatwa mtu anakamatwa kiroho, yani atoboi kabisa, atoki. Siku nataka kujitoa pale wanasema utatokaje hapa? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sembuse hata mfano hata ndugu wa damu anaweza akamsomesha mtu kabisa. Kumbe kuna agenda ya siri rohoni ambayo huyu mtu anataka akimsomesha mnase kwenye ulimwengu wa rohoni. Siku akitaka kwenda hatua nyingine anasema we utaendaje, mimi ndo nilifanyaje? Nilikusomesha. Sasa utamrudishia ada zote. Ninachotaka kusema hapa ni ule umakini wa wapi? Wa rohoni. Macho. Bwana atufungue nini? Macho. Praise the Lord. Bwana atufungue nini watumishi wa Mungu? Macho ya rohoni tuone, ili tuweze kumiliki na kutawala. Hatuwezi kumiliki na kutawala kama tunatembelea kwenye mfumo wa mwilini. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Tayari Yesu ameshakuja, ni nuru, atuangazie. Anasema neno lako ni taa na mwangaza wa nini? Wa njia zangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi natamani sana tupate njia kuliko jibu. Tupate njia kuliko nini? Tupate njia, na njia ni Yesu Kristo. Haleluya. Kuna faida gani uonekane umetajirika ila hujapita kwenye mfumo ambao Mungu anataka ufanyeje? Utajiri kabisa hata mbele za Mungu, na Mungu anasema mimi ndio Bwana nikupae nguvu za kupata nini? Lakini kuna formula. Praise the Lord. Na Biblia inasema Yesu Kristo ni njia, kweli na nini? Mimi huwa nina shida kidogo ya yaani mtu akiniambia isi nimefanikiwa lakini simuoni kwenye masuala ya ukiroho, kwenye masuala ya Mungu, yani sio mtu wa neno wala nini, alafu aniambia amefanyaje? Mungu amenifanyikisha, lazima nijiulize huyu ni Mungu yupi? Sijui wewe. Halo? Eti muulize jirani yako. Mimi nitakuuliza si ni Mungu yupi? Yaani wewe hatukuoni ukiwa fire kwenye mambo ya kiroho, hatuoni ukiwa mtu wa neno wala nini, ila umesema Mungu amefanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakumbuka siku moja niliwahi kuota ndoto. Hii ni ndoto. Nimeota ndoto siku hiyo. Wakanitokea watu wananiambiaje? Sisi ni wale walitaja jina la Kiingereza, wanasema sisi ni New World Order. Sasa tunagawa hela. Uko tayari na wewe tukupe? Sio kama unanielewa? Niliwahi, nafikiri wale ambao kipindi hicho niliwahi kuwashirikisha. Nikawa aisee, kuna watu wamenitokea rohoni wanataka wanipe hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kule rohoni nikawakatalia, nikamwambia mimi siwezi chukua hizi hela. Sasa wakakasirika sana. Kwa nini hutaki hela zetu? Maana yake mimi nikajifunza kitu, nikajua kwamba okay, kumbe kwenye mfumo wa giza huwa pia wanasikiliza mtumishi wa Mungu anapoomba anataka nini. Wanaweza pia wakaja wakasema huyu ana haja na hela, anataka anunue speaker, anataka anunue vyombo, anataka watu. Kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kumtokea kabisa hivi physically kabisa, amelala sehemu huku Salasala, ametokea Arusha akaja Salasala. Usiku akatokewa na kijana akamwambia, ili hapa karatasi uweze kusaini, tutakupa tena. Walimwambia watampa haria, alafu watampa na mziki, watampa na watu. Ambia saini tu hapa. Si kama unanielewa ninachosema. Na wao wapo kwenye ulimwengu wao wa nini? Wa roho. Sasa alipomkatalia yule kijana alitoka akamuingia binti mmoja humo humo ndani kwenye hiyo nyumba alipokuwa amefikia. Asubuhi anaambiwa kuna binti anaumwa shingo haiwezi kugeuka.
Anaanza kumfanyia deliverance. Yule kijana anasema, mimi si nilikuja kutulia hapa, tunakusubiri. Tunakusubiri ukubali. Sasa tumeona kuliko kwenda kurudi tutulie humu. Si kama unanielewa ninachosema. Baadaye walirudi tena siku ya pili, wakamwambia bwana, tumeona uhitaji wako. Lakini namna ya kugeuza formula anayetaka kupitishiwa, mfumo anayotaka kupitishiwa ili ageuze mawe kuwa mkate, sio kunatengenezwa leakage fulani, kuna kitu kingine kiingizwe pale kiwe cha kishetani. Namna gani tuko na umakini rohoni ili tuweze kumiliki na kutawala? Yaani na yale unayomiliki na kutawala yasiwe na harufu yoyote ya kuzimu, kwamba huyu anayo kitu chetu tulimpa, huyu ana tulimrudishia chenji, kwa hiyo tuliingilia kwenye chenji na sisi tumo humu. Hata kama ni mteja anakuja dukani kwako, ukiwa na macho ya rohoni naambia hey, bidhaa ile imeisha na ipo. Umezoom rohoni kwamba huyu akiacha hela yake hapa atakuwa ameacha lango la kuzimu. Sio kama unanielewa ninachosema. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Tuendelee mtumishi wa Bwana. Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Jamani, nakaribia kumaliza, msijali. Tumekuja kumiliki na kutawala. Ufahamu ndio kila kitu, wana wa Mungu. Ufahamu ndio kila kitu. Unajua sisi tukiwa hapa tangu tumeanza maombi. Maombi tu ni masaa 3. Tunakuwa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana umetukuta leo tunatamani na wewe tukuambukize hiyo spirit katika jina la Yesu. Ukianza kuona unakaa mara mgongo unafanyaje, ujue spirit yako haijawa connected na spirit tokea juu mbinguni. Twende hapo mtu wa.
Anasema, Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu.
Yes. Na hayo mambo tunayoyanena sio ya kawaida, sio story za Abunuwasi, sio, unanielewa? Ni maneno yaliyojaa neema. Maana yake nini? Huyu mtu aliyejaa Roho wa Mungu akianza kuyanena maneno yake, ni maneno yanayobadilisha mtaa, ni maneno yanayobadilisha ukoo wake. Yaani sio kama unanielewa. Kuna hasara kubwa umeokoka na hayo maneno yake hajailetaga athari yoyote kwenye miungu ya huko kwenye mji wenu huko mkoani kwenu. Yaani ukaombea kutokea huko mjini, maombi yake hajaifikaga huko ulikozaliwa. Hebu muangalie jirani yako, mwambie maombi yako nayo omba yanafikaga wapi? Yanaishia miguuni au yanasafiri? Kwa sababu unaweza kuwa unaomba maombi ya kwako tu, yani ya kujipendelea wewe, hautaki wengine watoke kwenye hiyo miungu. Sasa mtu ambaye tayari amepokea roho wa Mungu, amepokea macho ya rohoni, namna yake hata ya maneno anayoyatamka ni maneno yaliyojaa mamlaka, ambayo hayo maneno yakilituma neno kwenda mahali linaenda kugeuza, na utasikia kabisa katika damu na nyama wanakutafuta. Aise, huku asubuhi ya leo kuna kitu kimetokea, wewe unajua nini ulichofanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikupe siri ya ajabu, mtu wa Mungu. Mungu anapomuinua mtu hamuinui kwa ajili yake. Mungu anapomuita mtu hamuiti kwa ajili yake. Mungu anayemuita Yeremia hamuiti kwa ajili yake, anamwambia tazama, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu hajawahi kuwa na mtazamo wa mtu mmoja. Yaani Mungu yandelia musata. Mungu hana hiyo mentality ya wewe unavyojiona wewe kwamba nimepewa upako wa kutafutia unga na sukari. Mungu hajawahi kuwa na hiyo mentality. Hebu vuka hapo sasa, uanze kujiona kwamba Bwana aliyeniinua mimi, Bwana aliyenipaka mafuta kumiliki na kutawala, ili niweze kuwa sababu ya Tanzania kugeuzwa, niweze kuwa sababu ya Tanzania kukombolewa, niweze kuwa sababu ya ukoo wangu kuokolewa. Mandoria mashana makapa. Kuna watu wanafikiri Mungu anapokuokoa amekuokoa ili wewe ubaki na roho ya ubinafsi. Vunja hiyo, vunja hiyo, vunja hiyo, vunja hiyo cycle kwa jina la Yesu. Hapo ni kasaiko fulani cha kimaskini, mtu wa Mungu. Kasaiko cha kujiona mimi tu, Bwana nitendee, Bwana nitendee, Bwana nitendee, Bwana nitendee. Kuna wakati fulani Mungu amekupaka mafuta, amekufika nguvu ili wewe ufanyike kuwa daraja na watu wengine wafanyike kuwa daraja kwenye maisha yako. Ndivyo Mungu anavyoinua watu.
Kuna namna Mungu anakupa neema fulani. Hiyo neema aliyokupa hataki ishie upande wako. Kama utaendelea kuiatamia mwenyewe haitakuzalia matunda. Ni mpaka utakapoipeleka mahala fulani ukawa majibu kwa ajili ya watu wengine, ndio watakuletea fedha. Haleluya. Tupo sawasawa, watumishi wa Bwana. Sasa Mungu anapotupa macho, anaposema nimewapa, kunena kwetu hakutakuwa kwa kawaida. Hatuneni hayo maneno yaishie kwenye miguu yetu, tunanena hayo maneno yaende, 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 yaende. Mwisho wa siku Bwana ajipatie kina Emmanuel wengine, Mungu ajipatie kina nani wengine, kina Ana wengine, Mungu ajipatie kina Yona wengine ambao tayari wanaweza kuwageuza wengine. Mungu ajipatie watu. Unaweza ukasema jina lako kwamba Bwana umenipaka mafuta, haya mafuta yataishia kwenye miguu yangu. Haya mafuta Bwana yamekusudiwa. Ayakaruskalamando. Siku wengine wamekaa kimya hivi, yaani ni kama mtu uelewi yuko wapi. Haleluya, haleluya. Leo tuko kwenye vita ya kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Anasema maneno yenu sio ya kawaida. Manake haya maneno tutakayokuwa tunayanena tumeyadownload kwa Roho wa Mungu kutokea heaven. Yaani ukilinena neno moja kwenye mji linageuza mji. Unajua Yesu alijua hii dunia imefunikwa na giza. Mjinga mmoja aliyeasi mbinguni alikuja akaleta nini? Sasa ili aweze kuliondoa giza, lazima kuna watu wazaliwe upya, wavikwe wawe nuru. Watakapoanza kuzungumza maneno kwenye mitaa yao, yale maneno yataleta badiliko kwenye mitaa yao. Haleluya, haleluya. Na hayo maneno hayaneni kawaida, ni maneno yaliyojaa roho na nguvu. Tuendelee hapo, mtu wa Mungu, tuendelee hapo, tuendelee hapo, tuendelee hapo, tuendelee hapo, tuendelee hapo.
Anasema
Yes.
bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Ona hii kitu, hata maneno yote yanafundishwa na nani?
Na Roho.
Unajua kuna mahala fulani unakaa na Roho Mtakatifu anaanza kufundisha, anaanza kuambia, unajua wewe tangu siku ulipozaliwa nataka uwe hivi, nataka uwe hivi, nataka uwe hivi, nataka mimi na wewe tuende mahali fulani. Haleluya. Nataka mimi na wewe. Anamwambia Yeremia, nitakutuma kwa kila mtu utakaye kutuma, usihofu, niko pamoja na wewe. Sasa Mungu ni roho, ili atembee na wewe anakaa ndani yako kama roho. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Anakaa ndani ya Mungu. Mungu ili akae na wewe, ili atembee na wewe ni spirit, anakaa ndani yako. Watu wanakuona kama neema, ila kumbe kuna Mungu yuko ndani ya neema. Wanaona kama huyu Neema anaongea maneno maana ana nguvu sana, kumbe Mungu aliye ndani yake ndio anayeongea hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema tangu Emmanuel alipokuja kwenye huu mtaa kuna vitu vimebadilika. Sio Emmanuel, ni Mungu aliye ndani ya Emmanuel. Wakati Emmanuel anaomba, Mungu alikuwa anaomba. Wakati Emmanuel anatamka, Mungu alikuwa anatamka. Wakati Emmanuel anageuza vitu, anasema cha simba itakuwa hivi, itakuwa hivi, ni Mungu alikuwa anatamka, ni Mungu alikuwa anaamuru, na mambo yakawa kama yalivyotamkwa kwa jina la Yesu. Haleluya! Shatalaba. Kumiliki na kutawala na kuonyesha namna Yesu tu alivyorudisha, alivyorejesha, ili tuweze kumiliki na kutawala. Hauwezi miliki na kutawala nje na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuendelee hapo, mtumishi wa Bwana. Maneno haya tunafundishwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Unakaa naye mahali, anakupa siri za mji, anakupa siri za Tanzania. Yaani hata ukitoka unajua kabisa pale napaswa kupita, pale sipaswi kupita, pale napaswa kwenda, pale sipaswi kwenda, kwa sababu tayari una macho ya rohoni, unaona. Ni tofauti na mtu anayejiendea kila mahali, anakanyaga kila mahali, mwisho amenaswa mguu. Sasa wewe unayeona ni mtu ambaye unatembea ukiwa alert na Roho Mtakatifu. Hivyo hujaiona kuna mahali unafika unasikia kuomba, yaani haukupanga kuomba, unashangaa unaanza kunena kwa lugha. Hujaiona hiyo kitu? Yaani kuna eneo unapita hivi unashangaa tena maombi yenyewe ni maombi unakuta ni yamechemka, dakika chache nimechanganyia. Kwa nini? Sio wewe, Roho Mungu ameona hilo eneo unapita ni eneo fulani linahitaji usiatue makombora ili uwe masalia fulani ya giza. Haleluya, haleluya.
Hujawahi kukutana na hiyo kitu? Au kuna eneo tu fulani unapita unasikia kuimba wimbo fulani, ni wimbo wa kujia ghafla, yamkini mpaka machozi hivi yanatoka kabisa, na hamna aliyekufinya, hamna aliyekupiga. Ni Roho Mungu ameachilia hiyo dimension fulani rohoni. Kuna kitu fulani kwenye ulimwengu wa roho kinakuwa kinafanyika. Haleluya. I say, kuna mtu fulani ananielewa ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Yaani kuna muda hujapanga kuomba kwamba leo nikifika eneo fulani labda nikipanda daladala au nikipanda nitaanza kuomba. Ila tu unakaa kwenye kiti. Haleluya, haleluya. Yaani hamna aliyekwambia haleluya rika. Yaani mpaka hata aliyekaa na nini? Kumbe wewe kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu wewe ni mtu wa rohoni, unataka ufike. Unajua unaweza ukashangaa wewe Mungu amekutumia kuomba, labda ilikuwa mnaenda tu hapo mbele mpate ajali. Wewe Bwana amekutumia kwa sababu ni mtu wa rohoni, umepangua mipango yote kwenye ulimwengu wa giza. Eish. Haleluya. Haleluya. Maana yake kama muda wote tunatembea tunafundishwa na Roho wa Mungu, maana yake muda wote tuko loaded. Kuna vitu vina flow kwenye ulimwengu wangu wa roho, kuna neno linatembea, kuna ayana na nachagua neno la Bwana, kwa sababu muda wote Roho Mtakatifu si kana kwamba anapokuja anaondoka, anakaa ndani yako. Kumbe kama Roho Mungu anakaa ndani yangu muda wote, kuna siri nazipata, kuna siri nazipata, kuna revelation, kuna ufunuo unaendelea, kuna ufunuo unaendelea. Kwambia mwanangu, hapa iko hivi, hapa iko hivi, unaendelea kushughulikia rika sata ya darabosaka. Anakuambia mwanangu, najua kwenye ukoo wenu kuna hiki na hiki na hiki, shughulikia hapa na hapa. Ni mtu wa rohoni, ni mtu wa rohoni. Unakuja kushangaa kuna ndugu zako nakwambia, unajua miaka fulani iliyopita kama mitano tulikuwa tunapitia kwenye hali sasa hivi imekoma. Hawajui kumbe kuna mtu Bwana amemuinua kwenye hiyo familia anayeshughulikia hata bila wao kujua. Na huyo mtu ni wewe katika jina la Yesu. Na huyo mtu ni wewe katika jina la Yesu. Na huyo mtu ni mimi katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Unajua mtu wa rohoni yuko alert na Roho Mtakatifu. Yaani yuko sensitive. Unaweza kushangaa muda huo mlikuwa mnaongea, umeanza kuona midomo inacheza. Kata wewe unaendelea na stories, ni mtu wa mwilini. Unajaribu kumla mwenzako ameshahama. Ameshahama. Unajua watu wa mwilini unakuta anaongelea kitu fulani kuanzia asubuhi ni kile kile. Yaani anakirudia kile kile, ni mtu wa wapi? Lakini mtu wa rohoni unaweza kushangaa anaongea kitu mara mdomo wako unaona kama ni kama mbona kama sipo naye. Huyu ameshahama viwango vya rohoni. Ni mtu ameanza kushughulikia vitu vya rohoni. Unashangaa tu midomo inacheza. Ya talaba. Kadiri anapoendelea kunena kwa lugha anapata ufunuo. Unajua unaweza ukaanza kuomba hujajua unaombea nini, lakini unapotii kuanza kuomba unashangaa Roho Mungu anakuletea picha, anakuletea ufunuo, anakuambia shughulikia hiki. Unaanza kushughulikia. Ukitoka hapo anakuhamisha, shughulikia hiki. Ukitoka hapo anakuhamisha, shughulikia hiki. Ulianza tu kutii, kuanza kuchezesha midomo rasota yantalabosata yanderama. Ulitii tu rasota. Anasema mtiini Bwana rabasota yandarabosaka, mkaribieni Mungu yandarabosata na makapa yendelemo santa. Unashughulikia jambo la kwanza rasotalia, unashughulikia jambo la pili rasota kapa. Hiyo siku yako unaona unamiliki na kutawala kwa sababu umetii ukaanza kuomba. Nazungumza na mtu wa rohoni majira haya haya, naongea na mtu wa rohoni majira haya haya, naongea na mtu ambaye ananielewa ninachosema majira haya haya. Ninaona roho yake ikipokea moto majira haya haya, ninaona yanakaparia masota kapa yantakatala masota yantalaba. Unaweza ukanena kwa lugha dakika moja, rasota yantalaba sota, washa ulimwengu wako wa roho raba sota, chemka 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 yantalaba sata yandelemo santa. Mimi ni mtu wa rohoni, mimi ni mtu wa rohoni, mimi ni mtu wa rohoni, mimi ni mtu wa rohoni. Yandarabosata yandariamosaka, mimi ni kiumbe kipya, mimi ni mtu wa rohoni. Yandarabasota yandariamosakapa iramasata yandariamosana makapa irabasata kapa, mimi ni mtu wa rohoni. Yandelelemoshiananaba yandelelemoshana, macho yangu yanaona.
Macho yangu yanaona, Bwana amenifunulia siri. Karadabasata, siku yangu haitakuwa ya kawaida, sitembei gizani katika jina la Yesu. Neno la Bwana ni nuru yangu. Ramasota yandarabosakapa yanderiamosana na makapa yandariamosaka. Neno lako Bwana ni taa na mwangaza wa njia zangu, sitatembea gizani, mimi ni nuru. Yandaramasotokopo eriamasana na makapa kaladabasota rasotakapa rabla sobrelia shalalabosata. Hivi ndivyo tunavyomiliki na kutawala. Rikapa sote yandarabosekepe yanama hiramamamashede. Wewe uliyezuia miaka mingi kwenye ukoo wetu watu wasimiliki baraka mbalimbali, leo ninakufyeka kwa jina la Yesu, maana nimekupata rohoni. Karadabasata, huo mzigo ulioujenga wa magonjwa na ubomoa, ninaenda katika roho, ninaenda katika roho mpaka kwenye hiyo madhabahu yandarabosakapa yandelemosanamakapa yandarabosakapa yandariamosakapa, na roho Bwana akiwa amebeba neno la Mungu kama upanga yandarabasoto yandelemosanamakapa yanderiamosanamakapa yandariamosaka. Recharge, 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 recharge your spirit. Rapasota yandarabasaka, speak in tongues. Ramasota, nena kwa lugha. Rabasota yandarabasoto eriabashana na makapa yandariamosaka, zile roho za magonjwa ambazo walituvika zamani sana nazifua leo kwa jina la Yesu. Rabasota yandarabosaka, hilo vazi yanamasaka, kila impartation ya kichawi, kila impartation ya kiganga, kila impartation ya mizimu, kila impartation rasota kapa na ifua leo kwa jina la Yesu. Yanda rabasoto kopa. Unajua, unaweza kukuta kuna mtu alikuwaga mganga na wewe kila wakati unatamani kwenda kwa waganga kwa sababu ni impartation ambayo walikuimpart kwenye ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu na kufua hilo koti, na kufua hilo koti kwenye ulimwengu wa roho. Rapasoto yantalabasakata eleleleboshata erianararabashata erianararabosata erianararabosata erianararabosata. Inaona ukiwaka moto, inaona ukiwaka moto, inaona ukiwaka moto, inaona ukimiliki na kutawala kuanzia rabasota yandarabosekepe, inaona ukimiliki na kutawala rasota yantakapa yantelebosakata eriamasatakapa eriamantakapa eriamantakapa kamata mata maron tamaron tamaron yantakatakapa yantelebosata eriamasata erianarabasata yantalarabosata kapa eriamasata eriamasata kapa sharabasata kalarabasata rimanaramasata eriamasata. Bwana ametufunulia kwa roho wake. Shantalabasata kalarabosata mandariabosata kapa rimandoriananamasata. Hizi ni siku 40 za kumiliki na kutawala. Leo ikiwa ni siku ya 14. Rantalarabosata yandararabosata kapa shandalarabosekepe iranaramasanta erianararabosata erianararabosata lalamasaka erianararabosata. Ukiona mtu mdomo wake ameufunga aombe, wamemweka kwenye selo, wamemfunga kwenye selo, kwenye selo ya kichawi, ili asije akachoropoka, asije akawakimbia, kwa sababu ukianza kuomba unawapigia kelele, wanakuachia. Ungeomba sasa wakuachia. Ukianza kuomba unafurukuta, wanakuachia. Kaladadadabasata shandalalabasata eriadadadabosata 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 eriadadadabosata